Idadi ya watoto wa kurandaranda mitaani inazidi kuongezeka katika kaunti ya Turkana, haswa katika miji ya Lodwar na Kakuma, maeneo ambayo sasa yamegeuka kuwa makao yao. Na kama anavyotupasha mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Micah Masai, washikadau kutoka idara mbalimbali wameungana kuwanusuru watoto hao.
Unapoingia miji ya Lodwar na Kakuma unapatana na taswira hii. Miji hii miwili inayokuwa kwa kasi mno, ila pia idadi ya hawa tunawaona pia inazidi kuongezeka. Wakazi hapa wanalalama kuwa baadhi ya watoto hawa wameanza kupora maduka na kuwavamia watu wakati wa usiku.
Wametapakaa kila mahali sana kwa hii town yetu, na pia ukiangalia crime rate imeenda juu. Saa 1 huwezi cross corridor umenyang'anywa.
Baadhi ya wale wamekuwa wakubwa wanafunja hata masola hii hapa town, wanafunja maduka.
Wanaiba, wanang'oa mabati kwa hii town, wamekuwa wezi.
Kutokana na hili, washikadau mbalimbali wamekuja pamoja ili kuwanusuru watoto hao kutoka kwa mvuto wa maisha ya uhalifu na ulova.
All street children will be brought into one center so that they can also be given the right benefits that deserve.
Tumewatoa watoto kwenye streets, na hiyo ni kuna wengi ambao pia wanateseka. Tutaendelea na ile njia ya kuokoa watoto wetu.
Zaidi ya watoto 500 wameokolewa huku baadhi yao wakiomba serikali kuwarejesha shuleni na hata kukutanishwa na wazazi wao.
Sasa ile asubuhi saa 10 kamili ya usiku tumekuja tumekasanywa sisi wote ya kwamba twendeni. Sisi tukashangaa kwamba kwani gari ya polisi leo inatukujia nini? Kwa naomba serikali kama inawezekana kwamba kuja tusaidia tupeleke shuleni, lakini sasa ile miliona Mungu ametimiza ahadi yake.
Alex Marangachi, afisa wa watoto katika kaunti ya Turkana, anasema wanapania kujenga vituo zaidi vya kurekebisha tabia na kuwawezesha watoto hao kuendelea na masomo shuleni.
Tuko na mpango kwa hii financial year ya kuoperationalize pia hii rescue center ya Kakuma, na yale ambayo tunafanya kule Lodwar ndio yale ambayo tunakuja kufanya hapa pia. Tayari serikali ya county imeweka budget ya kuweza kuoperationalize rescue center, na tutaweza pia kusaidia hao watoto kwa kuwapa ile care ambao wanahitaji.
Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana Magharibi amewaonya wazazi dhidi ya kuwaacha wanao na kukwepa majukumu.
Hawa watoto vile tumewakusanya, tutawarudisha kwa wazazi, kwa sababu mzazi hawezi kwepa jukumu lake la kumlinda mtoto. Mtoto ana haki kisheria ya kulindwa na mzazi wake. Kwa hivyo hiyo sheria imemfunga mzazi kwa kutekeleza wajibu wake kama mzazi. Kwa wale watoto ambao watakosa wazazi ama wako na changamoto ambazo hatuwezi pata wazazi, tutatafuta namna ya kuwapeleka shule, kwa sababu tusisahau kwamba ni policy ya national government kwamba watoto wote wako na haki ya elimu na watoto wote wako na haki ya kuchungwa.
Ongezeko la watoto wa kurandaranda mitaani hapa mjini Lodwar na Kakuma kumezua taharuki miongoni mwa wanabiashara, huku wakazi wakitaka serikali kuingilia kati ili kuwanusuru watoto hawa, kwani wengi wao wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kitio Micah, TV47 kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.